Sepo ni aje?
Ah, salama kwema bro.
Ah, poa kabisa.
Kwanza hongera mzee.
Asante bana.
Naona kila siku vitu vipya.
Ya, ndo hivyo lakini bado tunahitaji kufanya zaidi ya hapo.
Ya, kuna watu baadhi ya watu hawamfahamu Galaxy ni nani. Kwanza uwape historia yako kidogo Galaxy.
Galaxy ni msanii wa Bongo Flava ambaye nilianza kidogo kama masiara kuandikia watu na nini, lakini mwisho wa siku na mimi nikaamua nifanye. Mwaka jana ndo nimeanza kurelease nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni Tamtamu, ilikuwa mwezi wa 3. Nilirelease pamoja na video. Nashukuru Mungu imefanya vizuri, video nilifanya Kampala, imefanya vizuri na niliachia nyimbo mzuri, japo nilichelewa kuachia video, ila nikakaa kimya kidogo kutokana na mambo, nilikuwa na mambo fulani imenitight na nini. Lakini nilivyorudi sasa nikataka nije kwa kasi zaidi, nikashoot video nzuri pamoja na Tamtamu.
Ah, kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ulianza kama masiara kuandikia baadhi ya wasanii nyimbo. Ni wasanii gani ambao umewaandikia nyimbo?
Wasanii wengi ambao nimewaandikia nyimbo mimi wanaandikia wasanii wa gospel, alafu ni wasanii ambao gospel zao ni nyimbo ambazo haziendi sokoni, na wapo wa Bongo Flava lakini hawajabahatika kufika ile level fulani.
Yeah.
Labda mmoja tu, lakini sipendi nimtaje kwa sababu mkataba wangu hauko hivyo mimi na yeye, ambaye kasha release nyimbo tayari.
Ya, ulimesema umeandikia wasanii wengi wa gospel. Kwa nini usiingie nayo kwenye gospel ukaamua kuingia huku kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah. Hapana, kwa sababu mimi kwanza mimi ni Muislamu na gospel zenyewe ninavyoandika sio kama labda na create mimi kila kitu maneno.
Yeah. Mm. Yeah.
Wenyewe wananiletea maneno, ni kanisa fulani hivi, wenyewe wananiletea maneno, wananiambia tunataka maneno haya.
Yeah. Yeah.
Mimi ninachokifanya ni melody pale na kuwapangilia yale maneno na yaweka vile.
Yeah.
Lakini ni wao wenyewe wananipa mfumo mzima wa vitu vyao. Kwa hiyo ndo maana najaribu kuandikia kiurahisi, lakini kama ukiniambia ni create, sijui hata Bible inavyosomwa, sijui hata mistari miwili, lakini
Yeah. Ya, tunajua kwanza tangu ulipoanza mziki mwaka jana hadi hivi sasa una nyimbo tatu ambazo tayari umeziachia official ambao ni Tam Tam, Mzuri Tu na Top in My Heart ambayo ni wimbo wako umeachia hivi karibuni.
ya na ya ya ya
Tukianza kwenye nyimbo zako zote ukiangalia ma director wa ma producer uliofanya nao ni Eli na Maniwota.
ya kwa sababu ndo maproducer wangu ambao nimewafanya official kama Eli na Manota.
Kwa nini hao ma producer wawili? Yeah.
Napenda washirikiane kwa sababu Eli mwenyewe anampenda Maniota.
Yeah.
Afu Eli ukiangalia zaidi nimeanza kufanya kazi na Eli kabla hata ya Ota.
Yeah.
Lakini mwisho siku nikafahamiana na Ota pia, na bahati nzuri Eli alikuwa anampenda Ota. Kwa hiyo nikajaribu kuwaunganisha kwenye kazi zangu kidogo, wao wanajaribu kushare. Kwa hiyo unakuta hata Eli hata nyimbo zingine anaweza akafanya akamtumia Ota, bana hebu isikilize hiyo, akamwambia fresh fresh imekaa poa.
Je, ushawahi kufikiria kufanya kazi na producer mwingine? Au maproducer wengine walikufuata kufanya nao kazi au vipi?
Yeah, nishai kufanya na wengi wananifuata kwa kweli.
Yeah.
Na nitafanya lakini so yani nina watu wawili ambao ni official kwangu, Ota na Eli.
Yeah.
Lakini maproducer wengine pia nitafanya nao kazi na wengine pia nishafanya nao kazi. Kikubwa nafuata muziki mzuri. Yeah.
Na kwenye swala la kushoot video, kwa nini umeanza tu?
Yeah.
Unajua tushazoea wasanii wengi wachanga wanaanza labda kufanya kushoot video na directors wa hapa hapa ndani. Wewe umeanza kufanya kushoot video yako ya Tam Tam na director wa nje.
Yeah.
Kipi kilikuvutia na kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Yeah. Kikubwa ni kupenda kitu kizuri. Mi huwa napenda sana kitu kizuri.
Yeah.
Na ndo maana na video ndani ambayo sijaridhika nayo nikaamua kuipiga chini. Japo watu wanalalamika sijaachia video nzuri, sijaachia video nzuri, lakini video ipo ndani kwa sababu sijaipenda. Napenda sana kitu kizuri. Kwa hiyo pia nishawahi kufanya video Bongo hapa kabla hata ya Tamtamu.
Yeah.
Nyimbo nyingine kabisa.
Nyimbo gani hiyo?
Yaani sijaiachiaga.
Yeah. Na una plan ya kuiachia labda?
Sikupenda video. Sina hata plan hiyo kwa sababu sikuipenda, nikaipiga chini.
Kwa nini? Yeah.
Kwa hiyo huwa napenda kitu kizuri. Sasa hivi nimefanya tena video South Africa, sikuipenda, nimeipiga chini. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ninavyotaka, ni kitu gani ninachokitaka. Sitaki kitu cha kawaida tu.
Na hapo hapo umesema umeipiga chini video ambayo ulifanya South Africa. Kwa sababu miezi miwili hivi moja na nusu iliyopita tuliona Picha picha mitandaoni bwana Galaxy yupo South South, ndio ulienda kushoot hiyo video, na kwa nini umeipiga chini?
Yeah. Yeah. Yani ni ile level ambayo nilikuwa naitaka haijafikia.
Yeah.
Ya kuna vitu vingi sio kimoja. Kwa hiyo unaweza ukasema labda hata ni kimoja ukajaribu kumwambia mtu hebu nataka hivi hivi hivi, lakini imekuwa ni issue kubwa kidogo. Kwa hiyo hata nikisema labda narudi yanaweza ikawa yale yale. Kwa hiyo najaribu kuangalia tofauti kidogo.
Hapo inabidi umueleze labda msanii. Unajua wasanii wengi sasa hivi, wasanii wengi wanapenda kwenda bondeni kushuti vichupa video enda South South, na tunajua kabisa ukienda kushuti video South Africa ndo zinakuwa nzuri, alafu wewe unatuambia video ya South Africa umeweka ndani wakati umeshatumia gharama kibao.
No,
Labda ungewafafanulia zaidi.
unajua wasanii wengi wanakosea na wanakosea sana. Wengi tu wanashoot video South Africa na ukiangalia video yenyewe unaona ni ya kawaida. Tunatakiwa tuangalie kwanza kitu kimoja. Nyimbo yako inahusu nini, inaongelea nini? Kwa sababu wasanii wengi wanaenda South Africa wanakimbilia tu wakashuti na mameli, magari makali, majumba makali, lakini angalia nyimbo yake inazungumzia kitu gani. Angalia nyimbo ilivyo ndo uangalie nani ufanye video ya aina gani. Sasa mimi siwezi nikawa nafanya tu nyimbo ambayo yani nafanya video ili mradi tu mazingira mazuri, lakini hamna kitu ambacho kinamaanisha kwamba nyimbo yangu iendane na kile kitu. Sasa ndo kitu ambacho kinafelisha sana na wengi, yani unaona wanafanya video za hivyo lakini nyimbo zao haziendani na video.
Je, unaweza ukataja jina la director ambaye alishoot hiyo video ambayo umeweka kapuni?
Itakuwa sio vizuri kwa sababu
Labda ungemtaja kutahadharisha wasanii wengine labda wanaenda huko. Na ni director mkubwa au?
na kwa sababu ni director mkubwa tu na anafanya kazi na wasanii wakubwa tu, lakini sio vizuri kumtaja.
Yeah. Twende moja kwa moja kwenye nyimbo yako mpya uliachia Top in My Heart.
Yeah.
Kwa nini Top in My Heart?
Top in My Heart, kiukweli niseme ukweli, na nilikuwaga na msichana wangu mmoja hivi tulikuwa tunapendana sana. Mara nyingi nilikuwa nakuwa naye Bennett sana na nini na nini, afu ile jina nilianza kumuitaga yeye Top in My Heart, Top in My Heart.
Yeah.
Yaani ile tuko Bennett sana kiukweli.
Ikawaje?
Ya ilikuja sasa nilikuwa nafanya nyimbo na nani na Eli.
Yeah.
Ile nyimbo nimeanza kufanya na Eli.
Yeah.
Eli alivyotengeneza beats, kwa sababu mimi huwa tunafanya kwanza beats, tunafanya melody ndo tunaanza kufanya nyimbo. Mimi Eli huwaga nashirikiana naye kila kitu. Ile nyimbo tunasaidiana na Eli nini nini, tumeiandika, tumemaliza. Lakini lengo kubwa yule msichana ndo alinifanya mimi kupata idea ya Top in My Heart. Yeah.
Yeah, na vipi kuhusu video ya hiyo nyimbo ya Top in My Heart? Una mpango tena kurudi tena South au vipi hapa hapa ndani umeshakata tamaa?
Kulikuwa na mazungumzo ya kurudi, lakini jinsi ninavyoona ni kwamba naweza nikarudi afu bado nikawa sijapata kile ninachokitaka. Kwa hiyo nishafanya mazungumzo na baadhi ya watu wengine na tumekubaliana, kuna mtu nimekubaliana naye. Kwa hiyo video haitochukua muda sana, muda wote. Watu wategemee tu kwamba naweza kuachia video muda wote.
Kuanzia leo au
Yaani kuanzia kesho, kesho kutwa na kuendelea. Yaani tuseme niwape wiki moja mbele.
tayari ushaishoot au bado?
Bado haitochukua muda, na imani kwamba ikishutiwa, kwa sababu najua watu wanahitaji video haraka sana.
Haita.
Kwa hiyo haitochukua muda mrefu sana. Najaribu kupambana na hilo.
Bwana, hapa katikati kuna stories zilipita za chini kwa sababu zinasemekana wewe ni msanii ambaye ni mchanga uliopata bahati kufanya collab na wasanii wakubwa akiwemo tumesikia bwana Galaxy kafanya collab na Patoranking, kafanya collab na Roberto Amalula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unatuambiaje story ni kuna story yoyote hapo au ni kiki ilikuwa bro?
Kiukweli kama yani story zilikuwa ni za kweli, kwa sababu Patoranking kwanza alitakaga tufanye remix ya Tamtam.
Yeah.
Tamtam tukaona sio kesi. Top in My Heart ilikuwepo.
Yeah.
Tukamwambia tufanye Top in My Heart. Akakubali fresh nini. Sasa Top in My Heart tena nikaona nishakaa yote hii. Tumpe nyimbo nyingine. Tukampa nyimbo nyingine. Lakini sasa kuna vitu fulani vikaingiliana na nini, ila akaniambia muda wote ukitaka kufanya collab fresh, lakini kuna kitu kitatokea, lakini sitaki niwaweke wazi sana watu kwamba ni nini kitatokea kuhusu mimi na Kolabo zangu, ila nilichokipanga kwanza nataka nyimbo zangu ziende. Kuna vitu vingi na kuna kolabo nyingi kiukweli ambazo zipo na kuna zingine ambazo nishafanya, lakini sitaki niwaweke wazi sana kwa sababu na plani zangu ambazo nimezifanya.
Je, ni kweli hizo kolabo zipo umeshafanya au yalikuwa ni maneno tu?
Kuna zingine nimefanya na kuna zingine bado, ila naweza kuzifanya muda wote nikiamua.
Je, wasanii wengine ambao uliofanya nao wakubwa ni kama wapi?
Siwezi kuwataja. Siwezi kuwataja. Lakini wapo.
Yeah.
Kwa sababu ni vizuri, yani hiyo surprise kwa mashabiki zangu.
Je, wasanii wengi sasa hivi wamepanga kuachia labda kufanya album nini? Wewe una mpango gani labda?
Album ni vizuri kwa sababu ndo inamfanya msanii aonekane kwamba yeye uwezo wake uko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo album lazima nitafanya na plani hizo.
Okay. Yes.
Kwa sababu nyimbo nilizonazo ni nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo hata kesho tu nikiamua, kesho kutwa nikiamua nazikusanya natengeneza album, lakini na plani hizo, ila kwa soko sasa hivi kwanza najipa muda kidogo.
Yeah, na kwa kumalizia unawaambia nini mashabiki wako labda?
Niwaambie tu asante sana kwanza kwa kusapoti mziki wangu na waendelee kunisapoti zaidi na zaidi. Kikubwa wasubiri kidogo, video Top in My Heart itakuja. Nataka niwapatie kitu kizuri. Sitaki kuwapatia kitu ili mradi tu.
Okay, karibu sana bro. Karibu sana Bongo5.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante.